Halo. Habari zenu? Muko salama? Sasa tumekuja mara nyingine tena. Tuko hapa kwa sababu ya jambo moja ama mambo mangapi? Ama mambo mawili. Kuna huyu kijana, Kuna huyu kijana ambaye anakaa kwa plot ya huyu jamaa ambaye anaitwa Bwana Steve. Huyu kijana ni kijana ambaye si mzuri, ni kijana ambaye ni mkora. Sasa huyu kijana amekaa kwa hii nyumba ya Bwana Steve kwa miezi ngapi? Miezi 6 bila kulipa nyumba. Na sasa Bwana Steve alienda akamuuliza pesa ya nyumba iko pande gani ama iko wapi pesa ya nyumba. Kijana bwana akamrukia bwana akamwambia, sasa mimi nitatoa wapi pesa bwana? Sina pesa saa hizi. Unaona kazi sina kazi, sijui kazi iliisha nini? Na usiniletee tena bwana, usiniletee. Bwana Steve akaachana na yeye. Sasa shida iko hapa. Huyu kijana akaenda akapanga, akajua ya kwamba ndio niendelee kukaa kwa hii nyumba ya Bwana Steve, lazima nifanye kitu. Sasa shida iko hapa. Si unaona ile flyover inakuanga pale town. Ile flyover inakuanga pale town, eh? Siko na zile pillars, eh? Zile zimeshikilia flyover. Si unaona pale hivyo wanakuanga City Kanjo wanakuanga wameandika no posters. Eh? Wanakuanga wameandika no posters. Yaani mtu asijaribu kuweka kikaratasi yoyote wapi? Pale. Huyo kijana alifanya hivi, alienda akachukua kikaratasi moja kubwa kabisa. Akaandika kwa hiyo kikaratasi ati mganga mashuhuri kutoka Kitui. Alafu akachukua namba ya huyu landlord ambaye ni Bwana Steve akaweka hapo kwa hiyo posta. Alafu akachukua hiyo posta akaenda kuweka kwa hiyo pira. Na unaona wamekataa mtu asijaribu kuweka posta hapo. Sasa askari kesho yake askari wakakuja wakapata posta iko pale. Na wamekataa posta isiwekwe, na posta iko wapi? Iko pale. Na wakaangalia vizuri wakaona kuna namba. Kuna namba ambayo iko hapo. Wakapiga hiyo namba. Namba ikaenda mpaka kwa landlord Bwana Steve bwana. Unajua sasa wasikari walikujia Bwana Steve. Wakashika Bwana Steve wakamweka ndani sasa bwana. Sasa vile tunaongea saa hizi Bwana Steve amehukumiwa kifungo ya miaka 2 kukaa ndani. Sasa hebu just imagine, tena huyu kijana amekaa miezi 6 bila kulipa nyumba. Tena anaenda kukaa miaka ingine ngapi? 2 bila kulipa nyumba ya Bwana Steve. Kwa sababu Steve ameshikwa. Saa hizi hata akienda kuulizwa pesa ya nyumba iko wapi, anawaambia pesa ya nyumba mimi nilipatia Bwana Steve. Na kwa sababu Bwana Steve hayuko, unajua sasa hakuna evidence ama namna gani. Sasa hapa shida iko hapa bwana. Kijana anaenda kukaa kwa nyumba ya wenyewe tena miaka ingine 2 bwana. Kuongeza kwa miezi 6 yenye iko pale bwana. Vijana tuache ukora bwana. Hii ukora si mzuri bwana. Imefanya mpaka sasa Bwana Steve ako ndani. Ameshikwa bure bwana. Kwa vitu yenye havieleweki. Na ni kwa sababu ya ukora ukora bwana. Kama umekaa kwa nyumba ya wenyewe tafadhali, kama uko hapa, ndugu yangu nasikia, kama uko hapa na unakaa kwa nyumba ya wenyewe, lipa pesa ya wenyewe bwana. Wacha kukaa kwa vitu za bure bwana. Hiyo vitu ya bure ni kabisa. Tumesikilizana mzuri hapo. Na tumetoka hapo, sitaki turudi hapo tena. Ukikaa kwa nyumba yenyewe ukiwa na deni ya wenyewe, lipa deni, tumalizane mara moja, kila mtu aende shughuli zake. Usipofanya hivyo, wewe mwenyewe you will face the consequences and don't ask me why. I have finished mine. Nimemaliza kabisa. Asanteni. Kwa wenye mmenisikiliza, asanteni sana. Na mbarikiwe sana. Muwe na wakati mwema kabisa.